William Ruto atavunja hiyo chama yake, waingie ODM. ODM, Raila akiwa amepewa kila kitu chenye anataka, wataelewana na William Samoei Ruto atasimama urais katika tikiti ya chama cha ODM, ili Wajaluo, Waluhya, Coastal Region, Turkana County and other areas which have been voting for Raila Amolo Odinga, they can now get convinced that if Ruto has joined the battalion that is being led by Right Honorable Raila Amolo Odinga, then it means we have no option but to vote him as the President of the Republic of Kenya. Mama Gladys Wanga, wanasema one man's meat is another man's poison. Na sometimes when you test your own medicine, it is when you know how other people normally feel. Wewe uko kwa broad-based government na umekuwa unahimiza sana sisi wa Kenya tukue kwa broad-based government, lakini kwa sababu ulikuwa unahitaji kura ya watu wa Homa Bay, hungenyamaza kuongelea kifo cha mbunge wa Kasipul Bwana Ong'ondo Were. Vile vile ni vigumu sana uonekane unaegemea upande wa William Samoei Ruto wakati kijana ambaye ni jirani yako Albert Ojwang ameuawa kinyama. Lakini unaona nini inaendelea? Wakati unajaribu kusimama na familia, ukemee Ruto na serikali yake kwamba the broad-based government haikuwa i-extend mpaka kwa extrajudicial killings. The next thing, baba ana advise Ruto, wanapigiana simu, wanatimua bwana yako ambaye ameandikwa kazi katika shirika la EPRA ambao wana control the prices of fuel in the Republic of Kenya. Ndindi Nyoro, David Maraga, Morara Kebaso and Peter Salasya are going to be sponsored to vie for various elective seats in the name of presidential aspirants. As they do so, they will have reduced the number of the youth who will have voted to remove this illegitimate government. So given that Ruto has power and money, he will have maneuvered in these counties na atapata tu support kwa kiwango fulani. Support ingine ambayo ingeleta goal goal between the opposition and William Samoei Ruto, hiyo kura sasa itanyakuliwa na watu kama Peter Salasya, Morara Kebaso, Ndindi Nyoro na David Maraga. Wacha vile David Maraga anawadanganya ya kwamba yeye ni Gen Z presidential candidate. Mkisii ambaye ako na akili, Wakisii hawezi kuwa wamesimamisha Fred Matiang'i alafu wasimamishe David Maraga pia. Maraga is there to get paid billions of shillings so that he can reduce the South Nyanza region votes. Hiyo voting block itakuwa compromise. By doing so, William Samoei Ruto is likely to occupy the house on the hill, which is State House. Mambo yote ambayo mabaya Johnson Sakaja amefanyia watu wa City of Nairobi, na ya juzi kabisa kuonya kwamba watu hawataleta mchezo wa maandamano City of Nairobi sababu wamevunja dustbin, na the following day tukaona wanaandamanaji wanakuwa accosted na goons ambao walikuwa wamebeba mipini ya majembe. Hiyo ina maana ya kwamba Sakaja hasikii la mwadhini wala la mtega maji msikitini. Ikumbuke ya kwamba huyu Sakaja tu ndio tumeona akichukua sewage akienda kumwaga kwa mlango ya Kenya Power and Lighting Company. Huyu Sakaja tu ndiye tuliyemuona amebeba mama ambaye alikuwa ni hoka. Mama ako na mtoto wa miaka 3, amerudishwa kwa roli, wampeleka seli ya City Hall wamfunge huko. Huyu Sakaja ndiye tulikuwa tumeona vile vile amekuja kwa streets, amesumbua mahokas, anamwaga masimoki, amevunja hiyo matroli mpaka Eric Omondi ndiye aliyechangishia huyo mama ndiposa akarudisha stock yake. So Mheshimiwa Babu Ongili Owino, watu wa Nairobi wanakupenda bila kutangaza hiyo kiti. Na vile sasa ulitangaza hiyo kiti ya ugavana katika kaunti ya Nairobi, wewe ndiye tegemeo wa kuleta ukombozi na sanity katika jiji kuu la Nairobi. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi la Nakuru County na Member of Parliament 2027 Nakuru Town West Constituency. Mimi nataka niseme hivi. Mambo yote ambayo mabaya Johnson Sakaja amefanyia watu wa City of Nairobi, na ya juzi kabisa Kuonya kwamba watu hawataleta mchezo wa maandamano City of Nairobi sababu wamevunja dustbin, na the following day tukaona wanaandamanaji wanakuwa accosted na goons ambao walikuwa wamebeba mipini ya majembe. Hiyo ina maana ya kwamba Sakaja hasikii la mwadhini wala la mtega maji msikitini. Ikumbuke ya kwamba huyu Sakaja tu ndio tumeona akichukua sewage akienda kumwaga kwa mlango ya Kenya Power and Lighting Company. Huyu Sakaja tu ndiye tuliyemuona amebeba mama ambaye alikuwa ni hoka. Mama ako na mtoto wa miaka 3, amerudishwa kwa roli, wampeleka seli ya City Hall wamfunge huko. Huyu Sakaja ndiye tulikuwa tumeona vile vile amekuja kwa streets, amesumbua mahawkers, anamwaga masmokie, amevunja hiyo matroli mpaka Eric Omondi ndiye aliyechangishia huyo mama ndiposa akarudisha stock yake. So Mheshimiwa Babu Ongili Owino, watu wa Nairobi wanakupenda bila kutangaza hiyo kiti, na vile sasa ulitangaza hiyo kiti ya ugavana katika kaunti ya Nairobi, wewe ndiye tegemeo wa kuleta ukombozi na sanity katika jiji kuu la Nairobi. So ujipange sana, kwa sababu vijana wamengoja sana uongozi wako kama Mheshimiwa Babu Owino. Kuna mtu mwingine kutoka Homa Bay County. Huyu mama anaitwa Mama Gladys Wanga. Mama Gladys Wanga, wanasema one man's meat is another man's poison. Na sometimes when you taste your own medicine, it is when you know how other people normally feel. Wewe uko kwa broad based government na umekuwa unahimiza sana sisi Wakenya tukue kwa broad based government, lakini kwa sababu ulikuwa unahitaji kura ya watu wa Homa Bay, hungenyamaza kuongelea kifo cha mbunge wa Kasipul Bwana Ong'ondo Were. Vile vile ni vigumu sana uonekane unaegemea upande wa William Samoei Ruto wakati kijana ambaye ni jirani yako Albert Ojwang ameuawa kinyama. Lakini unaona nini inaendelea? Wakati unajaribu kusimama na familia, ukemee Ruto na serikali yake kwamba the broad-based government haikuwa i-extend mpaka kwa extrajudicial killings. The next thing, baba ana advise Ruto, wanapigiana simu, wanatimua bwana yako ambaye ameandikwa kazi katika shirika la EPRA ambao wana control the prices of fuel in the Republic of Kenya. Sasa mimi naweza kukuadvise ya kwamba maybe ulipigwa vita ukajamu haraka, lakini kindly swallow the humble pie and also tunakukaribisha upande wa opposition tuweze kusimama na wananchi, tuweze kukemea serikali ya William Samoei Ruto kwa yale ambayo hayatakikana na yanafanyika kwa wananchi wa Kenya.